Washikaji zangu wale ambao mnamfuatilia Dreygon, kama mtamisi na taabu pia yuko vizuri, lakini kwa hivi sasa natamani kidogo tuzungumzie collaboration yake pamoja na Nay wa Mitego. Ilikuwaje kwaje mpaka Nay wa Mitego akakuamini na akakaa kwenye nyimbo yako? Kwa sababu ukimfuatilia Nay wa Mitego vizuri ni miongoni mwa wasanii ambao mpaka ufanye nao collab sio kitu kidogo, ujue ni kitu kikubwa sana. Ilikuwaje kwaje mpaka ukamapproach Nay wa Mitego na mkafanya nini nyimbo ya Kesho ambayo imekuwa ikifanya vizuri hivi sasa?
Kwanza kabisa ujue kabisa Nay wa Mitego ni rais wa kitaa. Yule rais wa kitaa. Alafu mi mwenyewe nilikuwa ni moja ya mafansi wake wakubwa sana Brother Nay. Ya. Kabla sijafikia huku nilikuwa ninamfuatilia, namsikiliza, napenda kazi zake. So nikaona ipo siku inabidi mimi nifanye naye kitu. Sasa ningefanya naye vipi wakati alikuwa hata hajanijua bado? Kwa hiyo kwa safari ya nyimbo kama nilivyokuambia, kwa nyimbo za nyuma hizi zimeweza kuniintroduce hata kwao pia, na kufikia mahali hata unapompigia mtu simu labda unampangilia, ambia bwana mimi ndo yule nimefanya hichi na hichi, anakuangalia, anakusikiliza, anakupa sikio, ehe una kitu gani kingine? Labda mimi na hichi kaka mkubwa nataka uishi. Sasa naye ndo tulianza hivyo. Yaani nimwambia kaka bwana, mimi ndo yule, ndo yupi, ndo yule hivi na hivi, nikamsikilizisha nyimbo zangu zile. Ah, hii naijua. Nyimbo ya daladala naye anaijua ujue. Anaijua vibaya sana. Ambia okay, so kama vipi mimi siwezi kuishi kwenye nyimbo za staili, hebu angalia nyimbo gani ambayo mimi naweza nikafiti. Kwa hiyo nikaona
Sorry, kwa hapo ulimtumia nyimbo kama ngapi afu naye akachagua?
Nilimtumia nyimbo mbili. Nilimtumia nyimbo mbili. Yeye akataka nyimbo ambayo yani ambayo inspiration, kwa sababu ni rais wa kitaa, ambapo yani kikifika kitaa kinaonekana huyo rais kaja na supportive ya dogo yani. Kwa hiyo mwisho wa siku nikamtumia nyimbo ya Kesho. Kesho alikubali, yani hakupindua, dakika 0 tu simu ikalia. Oya, uko wapi? Njoo studio. Kazama studio tukaumiza.
Tuzungumzie for the first time nakutana na Nay sasa studio, kwenye studio session. Energy yako ilikuwa vipi baada ya kukutana na mtu ambaye ulikuwa unamfikiria kwa muda mrefu sana siku moja kuishi kufanya naye kazi?
Nilifurahi sana, na kwanza sikuwa nimeamini kwamba ndo Nay huyu unamuona kwanza, unajua unamuona live huyo hapa Nay. Yeah, na anakuwa kwenye ngoma yako, sio tu unamuona, hapana, anakuwa pia kwenye ngoma yako. Kwa hiyo nilifurahi sana, nilifurahi. Yeah.
Okay, unapoizungumzia Kesho kama nyimbo ya inspiration, unazungumzia maisha ya mtu kwa ujumla na jinsi gani watu wanavyohustle ili kufikia ndoto zao. Idea ya Kesho ilikuwaje kuwaje? Kwa sababu ukisikiliza mule ndani kuna mstari unasema kwamba naitamani kesho ambayo ni zaidi ya jana, na unatamani kumuona mpaka wajukuu zako wanafika chuo kikuu. Ni pia back up kidogo kwenye elimu yako kidogo, labda wewe ni mtu ambaye ulitamani kufika sehemu fulani ya kielimu lakini hukufanikiwa kufika kutokana na changamoto za hapa na pale.
Yeah, of course, sisi ni watoto wa wakulima unajua. Mi by nature natokea huko kaskazini huko. Yeah, sasa ni kweli unajua nilishawahi kufanya vizuri shule, lakini kitu kidogo tukawa kimenikwamisha yani. Mpunga. Wazazi wetu kidogo walikuwa wako vizuri kiuchumi, kwa hiyo wanaangalia pia na da hii kasi hii huyu dogo kweli naweza nikampushi kweli akaenda huko shuleni au naweza nika. Kwa hiyo nikaona da sio kesi, acha tujichanganye basi kwenye mambo mengine. Kama mpunga kwenda skuli umekosekana, acha tujichanganye kwenye mambo mengine. Kwa hiyo ni moja ya kitu pia kiliniumiza sana. Nikawa na wish na mimi siku moja hata watoto wangu basi niwapelekege skuli, kwa sababu mimi mwenyewe skuli mzee alidunda, mpunga hamna, unaendaje shule sasa? Yeah, kwa hiyo iko hivyo. Moja ya kitu ambacho kimefanya niandike ile nyimbo kwa hisia ina asilimia kama 90, si kama sio 90, 80 ya maisha yangu pia. Yeah.
Imekuwa ni utaratibu wa mtu kuandika kile ambacho anakipitia baada ya kufika sehemu fulani. Kama msanii, ili inakuchukuliaje ama wewe unahisi jamii inakuchukuliaje ile ambayo mmetoka nayo from the scratch mpaka ulipofika hivi sasa? Kuna zile mtu anaona OFFICIAL DREYGON amejitenga kwa sababu yupo sehemu fulani. Hii imekaaje kwa wewe Dreygon?
Mimi sijajitenga na jamii. Yaani kwanza mimi na jamii tuko nayo sawa kabisa yani. Wale watu ambao ni wa kitaa yangu, yani wale watu ambao wamenizunguka in short. Wale sijawahi kuwaonyesha kwamba eti mimi hapa ndo Dreygon basi unavimba kitaani, unapita unatanuka, hapana. Yaani naishi nao peace. Yaani vile vitu ambavyo nilikuwa navifanya vile vile kwa kitaa yangu, kwa sababu wale ndo mashabiki zangu, ndo wateja wa mziki wangu. Sasa unapokuja kuwavimbia, ina maana sasa wewe sasa unafanya biashara yako unavimbia wateja, sasa nani atakuungisha? Kwa hiyo wale jinsi ambavyo mimi naishi nao ndivyo ambavyo na wao pia wanakuwa wanaonyesha nguvu ya kunisupport kwangu, wanapush kazi zangu, wanasupport. Wakikuta mahali nazungumziwa vibaya wanakuwa wakali. Bwana huyu mwamba we Huyu mwamba mbona peace sana mwanangu, kitaa tunaishi naye, sometimes akipita anatuachia za fegi. Yaani unaona fresh, tunaishi nao vizuri.
Ukikutana na mtu anakuambia kwamba nanili OFFICIAL_DREYGON anatumia pesa kwa ajili ya kuzungumza na TikTok wale kufanya nyimbo yake ama challenge ya nyimbo yake ya kesho, unawajibu nini? Ama tuambie, wale washikaji wa TikTok wale unawalipa chochote mpaka unafanya vile ambavyo unafanya hivi sasa kupitia nyimbo yako ya kesho, ama ni love from the street?
Ile ni love tu, ila before mtu hajakuposti lazima uzungumze naye. Lazima umwambie mwanangu kuna hiyo hapo. Hebu iangalie inafaa kufanya challenge mwanangu. Hii inafaa, basi ruka nayo mwanangu. Mwenyewe mtoto wa mkulima tu, sina chochote bwana.
Kwa hiyo hamna mpango wote ambao umeweka kwa ajili ya washikaji kusupport?
Ni mapenzi tu, mapenzi tu, yeah. Na hata ikitokea kwamba ni kweli mtu unamlipa mtu akusupport, mziki si biashara. Sasa kuna mtu atakutangaza bure. Wewe tangazwa bure kwa sababu mziki ni business. Yeah, ikitokea mtu kakutangaza bure basi ni mapenzi kama vile ambavyo wengine wanafanya kwangu. Ikitokea mtu anataka pesa ili wewe mziki wako uweze kwenda, inabidi upay. Yeah, kwa sababu mziki ni business. Tunaona watu wanatajirika kupitia huu mziki tunauimba. Kuna watu wanaajiri watu wengi kupitia huu mziki tunauimba. Kwa hiyo mziki ni biashara, tena biashara serious. Kwa hiyo ikitokea mtu ananiambia mwanangu kuna watu unawalipa wale ili wewe wakuposti, mtamuona yeye basi hajielewi kwa sababu hajui kwamba anafanya biashara. Yeah, ile ni business nafanya. But wale ambao wamenisupport is love. Yeah.
Okay, ndoto ya kufanya collaboration na Nay Mitego tayari imekamilika. Ni msanii gani mwingine tofauti na Nay Mitego una wish siku moja kukaa naye kwenye nyimbo moja afu muwe kama mlivyooa kwenye kesho?
Na ni wasanii wengi tu ambao wameshanitangulia. Yaani mimi msanii ambaye kanitangulia na appreciate sana kufanya naye kazi. Kwa sababu nikisema nataja majina ni wengi sana. Kwa hiyo tunaweza
Top 3 yako.
ni wengi ambao wametoboa zaidi yangu. Sipendi kutaja fulani ndo kwenye top 3 yao tu. Sasa ikitokea sasa au sijafanya nao, kuna wale wengine ambao Dragon hakunitaja basi. Kwa hiyo siwezi kufanya naye collab. Mimi sipo kwenye top 3 yake. Mimi nawishi kufanya na msanii ambaye kanitangulia. Kwa sababu gani? Lengo kubwa zaidi kwanza ni kubadilishana pia mashabiki. Washabiki wake watanifahamu na mimi mashabiki zangu nadhani watakuwa pia wanamfahamu. Hata before ya mashabiki zangu labda kufanya na msanii mkubwa, nadhani mashabiki zangu mimi watakuwa wanamjua. Sio lazima labda mpaka nifanye naye na mimi ndo waweze kuwa nimeweza ku exchange mashabiki. Mimi nachokitaka pale kwake ni kuwini wale mashabiki zake. Kwa hiyo that's why msanii yote ambaye kanitangulia tunaweza tukatisha naye tu yani.
Okay, so far ukizungumzia kwa wasanii ambao ni upcoming artist wanakuja kwa hivi sasa vizuri na tumeona amefika mbali zaidi, wamekuwa nominated kwenye tuzo mpaka za kule Kenya, ni pamoja na msanii Bruce Africa. Tumuone, tumtarajie Fabi kwenye tuzo ambazo zinakuja kwa miaka mingine ijayo, ama tutarajie kumuona OFFICIAL_DREYGON akiendelea kubaki pale pale kama msanii wa nyumbani wa kawaida, lakini pia ni mtu ambaye street ana bara lake?
Hapana, mi lengo langu kama nilivyokuambia ni kutoboa zaidi, yani kwenda international. Kwa hiyo usitegemee kuniona nitabaki hapa hapa tu. Yani Mungu akipenda inshallah tutaenda zaidi, yani kufika hata kwenye matuzo. Yani sio hapo tu, nataka tuende mbali zaidi. Yeah.
Chochote cha mwisho cha kushare na mashabiki zako ambao wanakufuatilia, lakini pia utajie na peji zako ambazo unapatikana, Instagram yako, YouTube yako na kwingineko. Maliza.
Bwana, kwanza kwa YouTube pale wananipata OFFICIAL_DREYGON TZ, pale kwa Instagram ni OFFICIAL_DREYGON TZ, TikTok Dreygon. Yeah, kwa hiyo tunaishi hivyo. Popote pale ambako unaweza ukaamua kuwa karibu yangu kwenye either kwenye YouTube, Instagram, popote pale kuwa karibu na mimi ili basi chochote kipi ambacho kinakuwa kinatokea unakuwa wa kwanza basi wewe kufanyaje kukipata, yani unajua ili wewe pia uwe supportive, maana tuna hustle, unajua bado tunatafuta. Ya siku moja tunaamini pia huu muziki utakuja utatusaidia sana katika maisha. Hujui unayemsupport ni nani kesho.
Shukrani sana kwa time yako.
One love bro. Much love.
Yo, walikuwa ni mwanetu OFFICIAL_DREYGON. Tumepiga story mbili tatu kuhusiana na muziki wake, na of course mwanetu kafunguka mambo mengi sana kuhusiana na safari yake ya muziki mpaka hapa alipofika, na tunaona ni msanii ambaye ana vision ya kufika mahali fulani, licha kuwa ni msanii ambaye ameanza, lakini amekuwa na love kubwa ya street. Ukizungumzia sio kwa hapa Tanzania pekee yake, hata nje, anazungumzia Kenya na kwingineko. Tumeona hata nyimbo zake zikigonga kwenye chati kubwa kubwa, so ni msanii ambaye ana kitu na sisi tunasema atafika mbali kwa uwezo wa Allah. Of course Mimi naitwa Yusuf JR, nyuma ya kamera alikuwa ni damu yangu Kambona Sike, amehakikisha kwamba mchongo mzima wa mimi pamoja na Dreygon umekaa kama unavyotakiwa. Tuendelee kukaa kama watu kupitia YouTube channel ya KASI MEDIA, lakini pia hata kwenye peji zetu za Instagram, Twitter pamoja na Facebook tunapatikana kama KASI MEDIA TZ. Kama hujasubscribe mpaka hivi sasa, nikwambie tu unapitwa na mengi. Nenda pale afu utanishukuru baadaye. Hello your boy Yusuf JR.